CCM oye! Laha si laha, nimerudi sijarudi, watashinda washindi. Mwenye Lindi yangu nimekuja CCM mgeni kutoka Mtama na Subiri. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu ya muda nataka nizungumze na watu wa Lindi na Watanzania wanayetufuatilia. Mimi Sapanga Hamisi Sapanga aka Sapang, ndio matatizo yote ya kafu Lindi niliyaleta mimi, lakini nilivyoangalia haki na batili nikajua haki CCM, batili kwa nyepesi, nikaona nitafute kwenye ukweli, na mkweli na anayefanya makubwa hasa hapa Lindi ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa Kizanzibari. Ndugu zangu, Mama Samia huyu anajenga chuo kikuu pale Tulieni kitachochukua wanafunzi zaidi ya 5620 kwa mwaka. Wewe utaki, unataka laana kwa Mwenyezi Mungu. Tunapaswa za kuambiwa changanya na zako. Kama kuna mtu ndani ya chama cha ACT ameuza viwanja vyake, amekaa jela muda mrefu, kuna kunipita mimi? Nyinyi njooni huku tuupige mwingi, tumpe mama mitano mingine. Lakini ndugu zangu na Mheshimiwa Katibu Mkuu na mwenezi, ndugu yangu Kambaya anajua kwamba Sapanga ndo tatizo la Lindi na limetoka. Sisi hebu msiposhindwa ni wachawi. Lakini mimi nimeambatana nao viongozi mbalimbali, akiwemo mwenyekiti wa wanawake ACT Lindi mjini, mwenyekiti wa wanawake Chadema na viongozi wa kata. Nimesafisha nyumba ina mpangaji, ndugu zangu. Nimlete mwenyekiti wa wanawake, na nyinyi mnamjua, amekuwa diwani miaka 10, amekuwa mpambanaji wao wanawake tuliowaacha hao ndio ndo kawaleta. Sasa nikamwambia hawa, mke wangu, twende tuchome jando moto, watoto warudi nyumbani.
CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza kabisa karibu Lindi. Nataka ushuhudie kuanzia leo Lindi inakuwa ya kijani. Walikuwa wamejidanganya wapinzani, wanasema Lindi ndiyo ngome ya upinzani, lakini kuanzia leo ngome ya upinzani yote tumeisafisha, na tunakuahidi Katibu Mkuu, peleka salamu kwa Mama Samia Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii, kwamba Lindi sasa kazi imekwisha. Wametangulia kusema waliotangulia kwamba Lindi ilikuwa tatizo ni kafu, baadaye tukaulishwa. Nikisema kuaulisha hakuna asiyejua. Tukahamia ACT, tumekaa ACT, maskini ya Mungu hatukuelewa. Tumechoka kubisha. Serikali ya Mama Samia Suluhu unabisha nini?
Hakuna.
Amewatua wakina mama ndoo kichwani. Lindi leo vyombo watu wanakosha kwenye bomba kama vile ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Lakini kama haitoshi, umeme upo wa kumwaga leo Lindi. Leo inayogia amezungumzia mbunge Lindi, gesi inakuja Lindi, nani asiyejua? Wapo wanaosema wapinzani propaganda hizo za kisiasa.
Sasa Mama Samia, naomba sana gesi ifanye iwe gesi. CCM haina jambo dogo. Tumekuja Chama cha Mapinduzi, tunataka tuvimbe mtaani ili kila mtu ajue kwamba sisi tuna akili timamu. Naomba Wanalindi wanufaike na gesi, wanufaike na vyuo vikuu na viwanda. Mama Samia, kwa kusema haya ndugu zangu, sina muda wa kuhutubia, ila naahidi wana CCM wa Lindi, popote penye mkutano wa hadhara Hawa Kipala nipo, niiteni nije nihutubie wananchi, tusimamie utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Hatimaye tutasafisha Lindi nzima, upinzani hautakuwepo.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mwenezi na makatibu wa NEC, Mheshimiwa Gavo na dada yangu Rabia, waheshimiwa wananchi, hasa ninyi wana CCM, naomba nitumie dakika chache sana, lakini makala amesema hapa kaka yangu, nimetumika sana mkoa huu, Liwale wanafahamu vizuri zaidi, huko nilijikita sana huko, Kuchauka anajua huko. Baadaye akatoka akaja huku nikamlaumu, kumbe alifanya jambo sahihi sana na nitalisema baadaye. Katika siasa na katika maisha kuna vitu viwili vinafanana sana, ukikosea basi unaweza ukapotea. Cha kwanza kuna kitu kinaitwa sawasawa, na cha pili kuna kitu kinaitwa sahihi. Hii sawasawa inaweza ikawa sahihi, lakini sahihi haiwezi kuwa sawasawa. Chukua mfano, upo darasani, mwalimu anakuletea maswali ya kuchagua, anakwambia CCM, chama kile kingine, sitaki kuvitaja hapa lakini mtakuwa mnanielewa, na chama kile kingine tena. Hivi ni vyama vya upinzani au vyama vya siasa Tanzania. Chagua chama unachokiona bora zaidi. Sasa kwa mwanafunzi unaweza ukasema chama ninachokiona kiko sawasawa hapa ni chama fulani ambacho sio CCM. Ukipeleka kwa mwalimu kusahisha, mwalimu anatazama, anaona hapana, huyu kweli ameandika hiki chama sawasawa, lakini chama sahihi hasa ni CCM, anakupa kosa. Na kuna mwingine anaweza akaandika akasema hapa kwa vyama hivi nilivyoviona hivi, chama sahihi ni CCM. Akienda kwa mwalimu, mwalimu anampatia. Kwa hiyo sawasawa inaweza ikawa sahihi, lakini sio kila sahihi ni sawasawa. Sisi tulipokuwa tulikuwa kwenye vyama sawasawa, lakini chama sahihi kinachoongozwa na mwenyekiti sahihi, kinachoongozwa na makatibu wa NEC sahihi ni Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zangu, siasa sio mchezo wa kuigiza. Tunaposema CCM ni chama sahihi, tuna sababu sisi tuliotoka huko. Awali kabla Rais Samia hajawa rais, tulikuwa tuna malalamiko. Moja ya malalamiko yetu tunasema tumezuiwa kufanya mikutano, tukasema tumezuiwa kufanya maandamano, tunanyimwa uhuru wa kujieleza. Akaja Rais Samia na falsafa ya R4: resilience, reconciliation, reforming na rebuilding. Zikatoa fursa kwa vyama vyote kupata uhuru wa kusema na kufanya maandamano. Tulipopata uhuru wa kusema kama wapinzani tulifanya nini? Hapana, kipo. Tulikwenda kwenye viwanja tukasema hatujapata kuona rais bora kama Rais Samia. Ndio mwanzo pale alipoanza kusema maneno hayo, kiongozi mmoja wafuasi wake wakataka kulalamika, akamwambia mkubali msikubali, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Alisema kusema. Mwingine akaenda Tabora kule akabadili na nyimbo, kuna nyimbo ilikuwa ikiimbwa tano tano yajenga nchi, yeye akamwimbia rais na mwenyekiti wetu.
Samia, Samia ajenga nchi jukwani, na akamtabiria akasema 2025 huyu atashinda. Mwingine akasema Rais Samia amebadili upepo wa kisiasa, ametufanya tumekuwa wamoja, hakuna kutekana, hakuna nini. Sasa muulizeni nyinyi wana CCM, hata nyie msiokuwa CCM ambao bado mmebaki huko katika mazingira haya, mnaendelea kubaki upinzani, mnafanya nini wakati viongozi wanashasema CCM ni chama kikubwa? Tatizo la vyama vya upinzani linachukua matatizo ya wananchi kuwa ndio kete ya kutafutia umaarufu. CCM inachukulia matatizo ya wananchi ni kama eneo la kwenda kuwekeza na kuondosha matatizo hayo. Ndio maana rais unamuona anajenga mahospitali, anajenga mabarabara, anajenga mashule, anapandisha bei ya mazao. Mbazi mnajua hivi sasa inavyopanda bei, kila kukicha Wahindi wana press order na bado hatutaweza kuimaliza. Huyu ndio rais tunayepaswa kumuunga mkono. Lakini kubwa zaidi, rais alipoingia madarakani alikuta manunguniko mengi, kesi za ajabu ajabu kwa viongozi wa dini, kwa wafanyabiashara, kwa nani. Tumeshuhudia mashehe kadhaa wakifutiwa makesi magerezani, wakirudi uraiani, wakiwemo mashehe wa Uamsho. Hili jambo huyu mama anapaswa kuombea dua, sio tu mwenyekiti, lakini Mwenyezi Mungu amempa baraka kichwani mwake na maono ya mbali, na ana hofu ndani ya mwili wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.